Utalipa deni langu au haunilipi? Hiyo ni kauli kutoka kwa Kauli Master, ni Kauli Master au ni Click Master, mkali wa hizi kazi, mmoja kati ya producers wakali, lakini anaendelea kuonyesha kona mbalimbali ambazo Tanzania kibao tu hawajawahi kuziona kutokea kwake. Ngoma inaitwa Nilipe, special kabisa kwa wale ambao ni wadaiwa sugu. Hii ngoma nikikutumia ndugu yangu lazima unilipe tu, kwa sababu kwa hizi vurugu anazozileta Click Master huko mtaani utatoa tu kile ambacho nakudai. Ngoma inaitwa Nilipe, ni mwendelezo wa mikwaju mikali kutoka kwa mwanamuziki na producer Click Master. Alianza huko nyuma, amekuja kazi ya mwisho ilikuwa ni Utukutu, saundi fulani hivi ambazo ukiziangalia kama comedy, lakini anafikisha message nyingi sana, lakini pia sound tofauti ndio kitu ambacho nimekikubali zaidi kutokea kwake, lakini pia ubunifu mkubwa. Ukija kuangalia Nilipe since challenge imepokelewa kwa ukubwa sana. Ukija kuangalia sasa hivi auto scroll post 4 5 Instagram huko bila kuona mastaa wakiwa wamepost, wameshare kwenye Insta story, wameshare kwenye posti zao na vitu kama hivyo. Ngoma kali, creativity kubwa, uno fulani hivi, Hemedi PhD haoni ndani, sijui unanielewa nikisema hivyo. Ngoma inaitwa Nilipe, unaweza kwenda kuenjoy sasa hivi. Of course video imetoka mapema kabisa Jumamosi, Jumamosi fulani hivi. So kazi kwako kwenda kuenjoy, kuvibe, kwa sababu watu wengi walikuwa wanasubiria kuiona ngoma full na vitu kama hivyo. Mwenyewe ananiambia video tulichelewa kushoot kwa sababu hatukudhani kama itapokelewa hivi, ijapokuwa tulikuwa tuna push ili ipokelewe kwa ukubwa. Wakaona kwamba wao watu wanaihitaji video, wanahitaji ngoma, na Mungu si Athumani, ngoma imefika mikononi mwetu na ndo tumefungua nayo kwenye House On leo. Anaitwa Click Master, ni producer mkali sana, lakini pia kwenye muziki maajabu ndo kama anayoyafanya. Naweza nikamuita fundi. Tanzania tuna mafundi kibao, au sio? Achana Click Master, leo naye fundi mbaya kabisa kwenye deck, huwaga anaumiza ile mbaya mbovu. Hichi anachokifanya nakwambia, eti alikuwa inspired na kufundishwa zaidi na anko wake ambaye ni moja kati ya maproducer wakali pia kama Click Master. Unataka kujua ni producer nani? Huyo hapa fundi. Ni gani? Shwari.
Nyewezi.
Anko wako ni producer nani?
Dobe Pro.
Dobe.
Yeah.
Ndo anko wako kabisa?
Yeah.
Bado anafanya kazi, anaendelea kufanya production Dobe?
Yeah. Up to date.
No, Hongera.
Asante.
Hongera sana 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 sana. Sasa kwa nini ukutaka kuwa producer ukaingia kuwa DJ?
Niliona huku ni pagumu sana Yes.
kwenye production. Kweli?
Yeah.
Mbona kama kina DJ D Ommy ndo wanakimbilia huko sasa hivi?
Maybe pia naona ilikuwa ni process tu fulani. Umeona? Labda nianzie huku, ni master huku, umeona, and then later naweza nikaanza Yes, naweza nika switch kama yeye alivyofanya.
Ukaenda upande wa Yeah.
Yeye mwenyewe yes.
Alianzia DJ.
Yeye mwenyewe alianza kuwa DJ, ndio akaja kuwa producer.
Yeah. Anaitwa DJ Allison, ladies and gentlemen. Ukipenda sana kwa urahisi muite fundi. Ile lifundi linapigwaje hapo? Nehemia, sound sound unyama sana. Hongera mzee wangu, unafanya vitu vizuri sana. Ni official DJ pia au residence DJ wa Mikasa pia.
Shukrani sana. Mikasa Lounge. Yeah.
Noma, mna Mikasa wazee, hongereni kwanza. Nikupe maua ambaye entertainment manager nadhani wa Mikasa, una vichwa hatari wakina DJ Classic, Allison Fundi, Tricky na wengine wakali wote. Mikasa zote ukienda uwezo kukuta imepooza, lazima unakutana na kichwa ambacho ni noma. So hongereni wazee, mnafanya vitu vizuri sana. Nikipitaga pale kimya kimya na enjoy. Kesi zile za DJs, zile kesi za DJs wengi kwamba yo DJs wanapiga mziki mmoja, step races zinafanana. Kiukweli nikija pale mara kibao sikutana na hiyo kesi, ongeleni, lakini huenda nilizokuja ndo zikawa hivyo. Waga vipo hivyo kweli, unaona kuna DJs kama mbona huyu anapiga playlist yangu au mimi mbona kama nimeenda kama playlist ya mtu fulani.
Yeah, vipo.
Inatokana na nini?
For instance, mfano kabisa kipindi mimi naanza kabisa.
Yeah.
Umeona? Bado nilikuwa sina ile akili ya kusema kwamba nitakaa nitengeneze playlist. Umeona? Au nitengeneze crate, labda hii nitapiga saa ngapi, nitapiga saa ngapi. Kwa hiyo labda siku nimewahi saa 2, nikamkuta anapiga saa 2. Kasikiza, leo alipiga Bongo Flava, ilianza hii, kafuata hii, kafuata hii. Kwa kesho na mimi nikiingia saa 2 naenda kupiga vile vile.
Unajua ile ndo sheria.
Najua kwamba kama ikikaa hivi, kumbe hapa naweza nikaenda sawa. Lakini kumbe genre ziko nyingi. Umeona? Kwenye ku open unaweza ku open na Bongo Flava, unaweza ku open na reggae, unaweza ku open na dancehall. Umeona? Yeah.
So unataka uniambie kumbe wanaojikuta wakipiga playlist zile zile au kuonekana wamekalirishwa Baadhi ya vitu kwamba sio kwamba hawajui, ni kwamba tu wao wamekaza ubongo kwamba utaratibu ni hivi.
Wamekalili kwamba bana ikifika hapa au leo nimemsikia fundi kapiga ngoma hii, imefuata ngoma hii, amemix vizuri, basi na mimi kesho nipige hivyo hivyo.
Sure.
Umeona?
Yeah.
Au muda fulani ni kwenye vibe, labda amepiga hii, watu wakaitika. Iliyofuata akaitika tena. Umeona? Unajua kumbe basi formula imekaa hivyo.
Noma.
Umeona?
Fundi. Kuna mtu amekwambia unafanana na unajua tunaitaka kumsema?
No.
Mtaa unamfahamu vizuri sana, Kanabino. Kuna mtu amekwambia hivyo?
No way.
Au unaona unamuelewa kiasi hiko?
Kanabino is our brother. Our brother, yeah. Sometimes comes home na nini.
Okay.
Kama unampata ghafla bin vu.
Ghafla mtaa baba. Ghafla. Anakuambia tufungi mpaka mje. Ah, So ni familia sana.
Noma, noma. Yeah, familia.
Yeah, no. Kuna namna ni mpigo na nini. Representing real life, au sio?
Ndio.
Ana issue zake za brotherhood na vitu kama hivyo.
Yeah.
Noma sana. And kuna kitu nilikuwa natamani tukizungumzie.
Okay.
Unajua DJ kila nikizungumza na watu hapo wananiambia nimefurahi sana kuona DJ imekuwa tasnia ambayo inatambulika sasa kwa sababu tasnia, wizara ya sanaa na vitu kama hivyo kupitia BASATA imeweza kuhakikisha DJs wanakuwa rasmi, wanarasimishwa kama tasnia zingine ambavyo zimekuwa hapo mwanzo. Swala lilikuja la kujisajili na vitu kama hivyo, nilisikia pia na unasema kwamba like mambo ya deadline huenda akawa changamoto kwa DJs wengi. Nataka unifafanulie vizuri limekaeje kwa upande wako.
Naomba nianze na mfano. Mfano wa kibiashara. Yeah. Leo sina mtaji. Kesho nimeamka na mtaji, nataka nifungue biashara. Ila wewe deadline yako ya mimi kusajili biashara yangu umeweka siku ambayo sikuwa na mtaji.
Sure.
Kwa hiyo inamaanisha siku nikiingia, labda nimeingia leo, umeona? Ukaja kusaka vibali, sina. Inakaa vipi? Lakini tayari mimi na mtaji wangu nimefungua biashara. Umeona?
Yeah.
Labda wangeweka strategy fulani ya kuangalia huyu mtu amekaa kwenye game muda gani. Umeona?
Yeah.
Labda yoyote aliyekaa kwenye game labda kuanzia mwaka, umeona, au miezi 6 au kipindi atakachotaka wao, ni lazima awe na kibali kufikia deadline fulani.
Okay, sio kwa yoyote.
Sio kwa yoyote, kwa sababu kuna madogo wanatoka shule leo, umeona? Dogo anamaliza chuo kesho labda, umeona? Ila ile deadline tayari umeshaweka mwezi uliopita.
Yeah.
Umeona? Labda na kismart anatoka tu chuo anapata sehemu ya kwenda kupiga kazi.
Yeah.
Labda hicho kismart chenyewe kinaangukia kushoto, wenyewe mnafika kuja kumkagua.
Mnafika kwenye kumdai kwamba yo kibali kiko wapi?
Yes, kibali kiko wapi?
Nahisi pia kama point yako inakuja kwenye issue ya kulipia pia, kwa maana kwamba kosa sio kwa wewe kumaliza chuo jana au kupata mchongo leo.
Okay.
Issue inaweza ikawa ni kwa nini haujajisajili, ambapo ili mtu ujisajili unatakiwa kuweka fedha, si ndio? Nishakutana na mjadala like yo, kwa nini DJs wakubwa waliofika level fulani ambayo pengine wanapata madili, wanapata michongo au wana uwezo kiasi fulani, anakuja kulipa kiwango sawa na yule dogo ambaye ndo anaanza kujitafuta, kwa maana ya kwamba DJ ambaye atapata kibali kutoka BASATA, kutoka Wizara ya Sanaa pia, atakuwa anatambulika na wizara au na BASATA na vitu kama hivyo. Lakini haimaanishi kwamba ukipata kile kibali utaenda kuonyesha kiwanja upewe mchongo, utaenda kuonyesha kwenye sehemu ambayo utakiwa upate gig, ndo kwamba kile kitakuwa kigezo cha kwamba upate gig, si ndio? Kwa maana kwamba kuna watu ambao bado hawana uwezo wa kulipia kile kibali, wanatakiwa kulipia hata kama hana uwezo, hana gig, hana kitu kama hicho. Ni changamoto kwa kiasi hicho pia kwa madogo.
Yeah, kwa sababu nirudi kwenye ule mfano wangu. Labda nimetoka chuo jana, ila nimekuja sasa bado sina gig au bado sina sehemu ambayo na umeona.
Yeah.
Nalipaje? Ndio sawa, kama ukiona passion, you love it, utatoa sehemu nyingine utakachofanya.
utatoa sehemu nyingine, popote kule. Yeah.
Umeona? Lakini pia kwenye engo ya wanaoisema kwamba DJ mkubwa na DJ anaanza wanalipa kiwango sawa. Sidhani kama ile imekaa kama kodi labda ya kila nini. Umeona? Ile ni ya wewe kupata hicho kibali.
Sure.
Umeona? Times ambazo watakuja kuweka kodi, na hisi pia wanaweza wakaconsider kwamba huyu Ni daraja fulani, daraja fulani, daraja fulani.
Okay.
Umeona? Yeah.
Kama ambavyo kuna mfanya biashara mkubwa, mdogo na wakati.
Yes, mdogo, Ehe, ambao kodi zao zimetofautiana.
Yeah, sure.
Yeah.
Unyama. So nadhani DJs ambao mlikuwa mnajiuliza kwenye engo hiyo, nadhani mwana atakuwa amewanyoshea vizuri kabisa fundi. Fundi, tumeongelea hapa kwenye hip hop kuna country wakina Conboi wakina nani. Con anaonekana mtaa unamuelewa vizuri zaidi, lakini Gaddafi anafahamika kama father kwenye kizazi chake kilichopita. Juzi kulikuwa na mjadala pia kama Bando anataka kumpa kuwa father wa hii generation, new father. Achana na hao sasa. Mimi nataka kujua kwenye DJ sasa hivi ambao mpo kwenye game, nani ambaye anaweza kaitwa father kwenye game la DJ? Ana deserve watu ukimwangalia, na kwa nini?
We have our fathers wakina kwangu mimi naweza nikamplace Peter Mo. DJ Peter Mo.
Kwa nini?
Legend na bado akikaa kwenye deki bado vitu viko vile vile.
Au sio?
Yes.
Popote ulipo Peter Mo, maua haya hapa. Sasa hivi ni muda wa kutazama na kuenjoy ufundi kutoka kwa DJ Alison Fundi. Hatari ni unyama tu ndio unapigwa sasa hivi hapa. Baba, floor is yours. Mimi nimechoka kuelekeza mambo gani, mtakuwa mnaelekezwa ninyi tu. Ni muda wa kupata buruda. Wanangu wa pale ni aje hapo Moshi, Arusha, hii town mko sawa? Mambo mazuri kabisa. Hii ni moja kati ya kapo ambayo yo man, Tanzania acheni kuona huruma, watu washajipata sasa hivi, kila mtu na kapo yake. Sasa hivi watu wanaenjoy, familia zimetanuka vipi, unyama sana. Lakini nishaimwambia mtu kwamba nahisi ningekuja kuwa mtu mwenye bahati kama ningekuja kufanya interview na Vanessa V Mane, yani popote alipo, naomba toto nikufanyie interview ya baada ya kufanya muziki, whatever you are V, yani wewe ni moja kati ya mtu ambaye yo noma sana. Ushabahatika kukutana na Vanessa au kufanya naye kazi?
Natamani.
Wewe unajisikiaje?
Sema ndio tayari kashaacha muziki, tunafanyaje sasa?
Yo, mi Vanessa vyovyote vile ambavyo itakuwa yani I don't know, noma sana. Oya, huu ni muda wa kwenda kutazama yale ambayo tunatakiwa tuyapate kutokea studio, au sio? Naomba tutazame matangazo kutokea studio and then nikirudi hapa nakuja na mastori kibao na DJ Harrison fundi kabisa, lakini pia nakuja kusoma jumbe zako fupi ambazo umezidondosha kupitia namba hizi hapa. Tuondoke baba, muda mchache. Sharudi kwenye mchongo, msinihesabie tena. Mlikuwa mnajiuliza narudi saa ngapi? Nimerudi kwa mara nyingine tena. Achana na huyo switcher anaitwa Hamza. Hamza, yani ile jina lake atakayoitwage Mzaa kwa sababu ni mtu mwenye mizaa mizaa. Sema amekuja hapa kabla hajazaa. Ana tamaa. Noma sana, show kali, show kali kabisa. Niko na DJ Harrison Fundi. Noma. Hivi Fundi ulijipa au ulipewa?
Fundi nilipewa.
Na nani?
Kuna jamaa mmoja nilisoma naye. Unajua kabla ya DJ nilikuwa dancer. Kwa hiyo kwenye dancing ilikuwa ikifikia labda tu tumeshatunga style zimedata. Unaona? Labda nikiibuka na style, yeye alikuwa mtu fulani wa kuhype fulani.
Yeah.
Ah, wewe jamaa fundi sana.
Lakini unajiona ukiwa fundi kuzidi mafundi wengi hapa mjini eh?
Yes sir.
I appreciate bro. Unafanya unyama sana. Yeah, ni moja kati ya mafundi wanaotakiwa kupewa heshima ya ufundi hapa mjini pia.
Asante, asante sana.
Yeah, huyu jamaa anaitwa Suzi anaomba wimbo wa Nandi, aina noma. Felix pia nimekuona, mwanangu Asia kutoka Dodoma, nimekuona Raphael, nimekuona mwanangu unayeomba ngoma ya Barnaba, hujasema anaitwa nani, ila umemtaja DJ. Anaitwa Nuru kutoka Dodoma pia nimekuona. DJ unajitahidi. Haina noma mwanangu. Huyu anajua, huyu ndo fundi. Wewe sema ajitahidi fundi. Sema noma. Anasema Engineer Soda Bariadi naomba ngoma Mario, haina noma mwanangu. Nimekuona pia Kiduchu, nimekuona mkali kabisa Chagwa kutokea Arusha A Town. Nimekuona pia Helen kutoka Mbezi hapo. Unyama sana. Nimekuona Elina kutoka Mwanza. Nimekuona Rosie. Nimekuona pia Gwalala MK, nimekuona Rosie, nimekuona pia Victor, nimekuona Nani hujaniambia unaitwa nani? Nimekuona pia Maria kutoka Mwanza, nimekuona pia Jagwa from Dodoma. DJ umetisha, ina noma. Anasema nakubali DJ unatisha TBC wa kuongeze posho. Kaka nikupe posho. Oa, mtu namba ni hii inapokea. Au unasemeje?
Watishe.
Unajua kwa nini wanakuambia hivi?
Eh.
Katika ngoma ulizozipiga sijazisikia toka 2026 imeanza karibia zote. So kula tano ili hapa. Wewe fundi baba. Mimi hii nimekuambia ukweli.
Asante sana.
Utatoboa, utakuwa kama utakuwa international zaidi. Si ndo maana ya kutoboa baada ya kufika kwenye level hii Tanzania, si ndio?
Amen.
Au international panakuwaga ni wapi? Wanaposemaga watu mnatakiwa mfike international, panakuwaga ni wapi?
Mwanzo kuvuka borders sasa. Watu wakaona umepost ka passport.
Yeah.
Yeah.
Mara sijui una Europe tour.
Ndio, yes. Vitu kama hivyo.
Hivi vitu kwa nini havifanyiki Bongo? Tunaona watu wachache sana wanavifanya kama sio mmoja.
Branding pia.
Tunafeli au brand zetu ndogo?
Unajua ni personal effort. Umeona mfano nikimchukulia my brother DJ Jozi.
Yeah, Jozi.
Umeona?
Yeah.
Hata ukiangalia namna anavyoandaa matangazo yake ya kwamba naenda kwenye show. Mtu akipewa chap chap tata. Kuweza kusema kwamba huyu jamaa kutoka Tanzania kidogo itamtikisa kidogo. Yaani lazima aone kwamba hii ni level fulani nyingine. Umeona? Wengi tuliozoea ni kwamba tuniingie zangu pale, nimepata gig ni posti tangazo. Niingie zangu formal nije ni posti recap. Basi imeshaisha. Umeona? Lakini
Posta unamcheki tu mwanangu tisha.
Hebu nitishie kitu hicho. Umeona? Lakini ukiona kama wakina KG ndio wafanyi hivyo, lakini collaboration zao. Umeona? Anafanya kitu ambacho ni international. Umeona? Umeona kama mimi sasa hivi nimepiga tu hii. Umeona hii set. Sidhani kama mtu wa Kenya, mtu wa England, umeona? Mtu wa reggae huko anasikiza reggae, watu wa dancehall watanielewa. Umeona? Lakini kuna siku nasema leo napiga reggae. Umeona? Kwenye hashtag zangu pale, si kwenye kutai kwenye nini?
Yeah, sure.
Na hapa hao.
Watu wa reggae, kwa hiyo unakuwa umelenga.
Kwa kuna jicho hapo unaweza kuona okay. Ndio hivyo kufanya sasa vitu international sasa.
Aha. Kwa kuna kitu mioga kinaniuma sana. Mfano umetoa mfano wa DJ Jozi. Unasema just imagine akitengeneza kitu chake, mtu uweze kusema huu mbongo. Kwa ni kama wabongo kwenye vitu vingi vingi sana waga vitu vyetu vyote haviwi bora.
Toa yani.
Yaani kikionekana kibaya ni bongo.
Sijui ni kwa nini, lakini inabidi tuipambanie. Ila kwa sababu mfano mzuri. Umeona nani? DJ D Ommy. Umeona? Fuatilia TikTok yake, angalia kwenye comments. Wakenya wana claim ni wa kwao.
Wanasema huyu wa kwetu.
Yes. Umeona? Huyu ni Mkenya, sio Mbongo. Umeona vitu kama hivyo. Kwa hiyo tayari tumeshaamini kwamba vitu vikali vikifanyika basi sio Bongo. Umeona?
Mbaya lakini.
Mbaya pia.
Tunaitoeje?
Ndio hapo.
Wewe kama Harrison Fundi unadhani huu kurekebisha hapa tunafanyaje ili vitu vizuri vionekane pia kutokea kwetu?
Tupende support wenyewe.
Nyumbani hapa.
Hapa hapa.
Tusikunjiane wala nini.
Yaani kwa sababu sisi ni wenyewe ambao tutasema kwamba okay, huyu ni wa kwetu, umeona? Na tumpeleke.
Sure.
Umeona? Kuliko mtu wa hapa Bongo akatafute promoter labda wa Kenya. Umeona?
Ndo apokelewe kwa ukubwa na kupewa nguvu.
Umeona? Wakati wapo hapo hapo mnanili mapromota wakali ambao kwamba tukisema okay, tunaondoka.
Oa wa Kenya vipi? DJ D Ommy ni Mtanzania pure. Mnaweza mkamnenepesha mtu kiasi hiki akawa kama jitu. Oya, ni burudani za fundi sahihi, burudani za fundi sahihi. Chapa baba, muda wetu mchache sana ofisa. Chapa fundi, chapa fundi, chapa fundi, chapa fundi, chapa fundi.
Chi, chi, chibonge, chi, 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 chibonge. Minyama tu, akipita minyama, anatingisha minyama tu, bila akipita minyama.
We minyama tu anatingisha. Hii minyama ingemkuta Winnie Gilbert angeitingisha sana kwa sababu ndo vitu vyake. Mtoto aliumbwa kwa ajili ya Wanyakyusa huyu. Hakuna kabila lolote litaweza kuwini hii mali. Iliumbwa kwa ajili ya Wanyakyusa. Kaka, umeiona ile?
Yule pale. Emtikisa minyama tu. Noma sana. Ukiwa na bahati sana utatazama Jaba, unaweza ukakutana nayo hii minyama pale kwenye Jaba Habari na mahabari yote makali yaliyoandaliwa leo kwa ajili yako. Si unajua leo Mheshimiwa Maza, mkali wetu waziri mkuu pia ana mambo mengi sana ya kusema na wewe, mambo makali mengi kwa ajili yako. Niko na DJ Harrison Fundi. Mzee wangu, time yetu imeshakuwa imebana.
Okay.
Au unajisikia tuongeze lisaa tupige?
Itabidi wafanye namna.
Au sio?
Itabidi wafanye namna.
Itafika time hapa tutakuwa tuna enjoy mpaka tuseme, "Oh, mbona muda uishi?" Au sio?
Amin.
Kwa sababu najua wana kibao na enjoy kutokea mtaani sasa hivi.
Yes, sir.
Tumeongea mengi Harrison, ila nataka wewe sasa useme ya kwako machache sasa hivi hapa. Naona unatazama show hii. Show bana inatazamwa na ma DJ tofauti tofauti kutoka kila kona ya Tanzania, East Africa pia wanaitazama sasa hivi. Una message kubwa ambayo unadhani ungekuwa umepata platform kubwa ungewaambia?
Love kati yetu ni kitu kikubwa sana, kitu muhimu sana, kwa sababu mimi nitaisema kwa upande wangu, lakini pia najua DJs wengine pia wanaweza kaisema kwa upande wao. Umeona? Upendo kati ya DJ na DJ ni muhimu sana. Umeona? Kwa sababu wewe leo ni resident sehemu fulani, kuna siku nyingine utaenda kama kwa guest sehemu nani sehemu nyingine. Vipi kipindi upo kama resident, kuna guest alikuja ukamkunjia ukafanya kama nani vitu kama hivyo, umeona? Na wewe siku nyingine ukaenda ukuta table imetana. Umeona? Sidhani kama Yes.
itakuwa sawa.
Wewe ni resident, uko na resident mwenzako, penda nini hivi. Tubadilishane crates hizo. Miziki ni mingi, yani miziki ni mingi. Hata kama nikiwa na playlist yako ile ile na mimi kuna namna nitaweka hii itaanza, itashuka, itafanya nini na vibe itakuwa tofauti.
Kila siku wanakuja watu wapya kwenye game. Kwenye muziki pia washakuwepo watu wapya wengi sana ambao zamani walikuwa watu wapya, sasa hivi ni ma legend, sasa hivi ni A-listers, lakini love ndo kitu ambacho kinatuunganisha, au sio?
Yes. Love inatuweka mpaka leo. Mpaka hao mafather au tunaita mafather wa muziki.
Mafather, yeah.
Yes, yani mpaka sisi bado tunaweza tuka account kama hivyo. Ni love wali drop down kwetu.
Big time.
Yeah.
Kuna fundi mmoja anaitwa Loni Boy, mmoja kati ya mafundi wakali sana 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 pia.
Okay, yeah.
Nimeona ameachia EP yake inaitwa 7, moja kati ya EP kali. Of course mimi nashangaa kwa nini mpaka wewe sasa hivi hujaenda kuipakua hiyo, hujaenda kuenjoy. Nenda kaenjoy magoma makali kutoka kwa Loni Boy. Goma inaitwa 7. Mimi natoka hapa sasa hivi naenda kwa Meja Cutting kuhakikisha engo zinakaa vizuri. Si umeona hapa Komwe inaonekana ni mstaafu. Inabidi niende kwa Meja Cutting pale JB Barber Shop. Kesho nikija hapa nimepaka kiwi. Mtanitaka tu. Naitwa L5, niko na DJ Harrison Fundi, hivyo ndo anapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Ukiona bado hujapata jina lake vizuri, dondoka kwenye page yangu hizi L5, dondoka kwenye page ya TBC2 Online, utakutana na DJ Harrison Fundi, maclip makali, vyote ambavyo tumeviongea hapa utakutana navyo kwenye mitandao ya kijamii kwa Facebook, Instagram, X, YouTube na sehemu zingine. Just enjoy, endelea kutazama show kali zingine. Mimi na wewe tunakutana kesho L5 hapa. Ciao. Chapa baba.